Bandari ya Mombasa zinatarajiwa kurejea kikamilifu miezi chache baada ya Rais William Ruto kutoa amri ya kurejesha shughuli zote muhimu kwenye bandari hiyo kutoka bandari kavu za Nairobi na Naivasha. Samia Dika anaeleza zaidi kuhusu hatua hii inayopania kuimarisha biashara katika mji huo wa Mombasa.
Miezi chache baada ya Rais William Ruto kuagiza shughuli zote muhimu zirejeshwe kwenye bandari ya Mombasa, baada ya mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kuelekeza shughuli hizo kwenye bandari kavu za Nairobi na Naivasha, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na mwenzake wa biashara Moses Kuria wameendeleza mkutano na kuafikia kuwa mamlaka ya bandarini inapaswa kuendesha shughuli zake masaa 24 kwa siku.
Wakati meli itakapotia nanga hapa, tunataka kwa masaa 48 ikuwe imeondoka, kwa sababu hivi sasa ikifika chini ya masaa 24 itakuwa imeondoka. Lakini sasa kwa sababu ya itakuwa imetoa mzigo yote, lakini shida ni kwamba kuwekelea mzigo inachukua muda mrefu. Sisi tunataka kuhakikisha kwa siku 2 itakuwa imemalizwa na hiyo kazi imeisha, ili tuhakikishe kwamba bandari yetu ikuwe ni moja ya bandari ambayo inapendeza sana katika sehemu hii ya Afrika.
Mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA nayo imeafikia kufungua afisi Tanzania ili kurahisisha biashara kati ya mataifa haya mawili.
KRA has committed to open customs office in Tanzania to mirror Uganda and enhance customs before border points at Moyale. This will be followed by interministerial visit of Kenya, Uganda, Tanzania and Ethiopia ministers to the border points.
Serikali nayo inajizatiti kurahisisha shughuli za kukagua mizigo kwenye bandari na mipaka ili kuimarisha biashara na kuwapa wafanyabiashara huduma bora.
So we are targeting two sets of people. One, the agencies that are clearing the goods and facilitating trade must be able to work seamlessly and together in the manner in which indicated in the statement. Number two, we are targeting to facilitate exports so that then the ease of doing business.
Wizara ya Biashara na KRA pia wameapa kurahisisha ulipaji ushuru kwa kuratibu mahitaji kwa wanaosafirisha mizigo kwenda nchi zingine.
Ease of doing business, that is it. It must be very easy for anyone to export goods through the port of Mombasa. It must be very easy for anyone to import goods through the port of Mombasa. And it must be also do that within a framework that maximizes on revenue collection by the Kenya Revenue Authority.
Samedika, Look Up TV.